Naona kila mtu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuja kusubiri either ni video au NANDY ndo nini tena hapo. Jamani, nitahesabu alafu tuone inakuwaje. Kama ni video pia itakuwa ni vizuri mkiangalia kama itakuwa ni nyimbo au NANDY anazindua nini siku ya leo. Naomba nianze kuhesabu kama ifuatavyo. Wale watu wangu wa smoking nini mshajiandaa tayari, najua wale watu wangu wa kujua tukizindua kila kitu lazima kiwe sawa. DJ pia tukizindua tungehitaji nyimbo ya NANDY ndio ipigwe hapa. Au nahisi kuna msanii yuko hapa anazindua kitu kingine zaidi ya NANDY? Naomba hizo ngoma za South zibaki South tu. Leo ni mziki wa Bongo Flava. Tunaanza kuhesabu. Watu wa smoking mko vizuri? Kwa vizuri tuanze kuhesabu jamani, vitu viende sasa hivi. Mshikilie vizuri kabisa hizo kamba jamani. Mabosi zangu hizo kamba mshikilieni vizuri kabisa. Tukizindua hiyo kitu ili vigelegele na mawewe viweze kulia jamani. Watu wa smoking moja. Nikifika 10 tayari sisi tutakuwa tunazindua. Naanza kutaja 1, 2, 3, 4, 5, 6, mama yangu, 7, 8, tuna 2 tu hapo, 9, bado mwako hapo, 9, 9, baada ya 9, 10. 2021 NANDY Festival watakaa tu 2021, 2021 jamani, NANDY Festival watakaa. Makofi tena, makofi, makofi, makofi.
Za asubuhi wakubwa, shikamoni. Wenzangu, mambo vipi? Niko so excited leo sana. Okay, tunaenda kwa haraka haraka. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuru kwa kuja na kuitikia wito wangu wa mkutano huu wa leo. Nimewaita kutambulisha jambo muhimu katika mwendelezo wa muziki wangu, lakini pia kwa mwendelezo na maendeleo ya muziki kwa ujumla kwenye nchi yetu. Mwaka juzi nikiwa binti mdogo kama mnavyoniona, lakini ambaye nimeupa nafasi na umakini wote muziki wangu, nilianzisha tamasha la NANDY Festival ambalo lilipokelewa mikoa mbalimbali na kukubalika sana ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana wasanii wote ambao walikuwa pamoja na mimi kipindi kile, na mashabiki na management yangu yote kwa kufanikisha tamasha hilo. Mwaka huu NANDY Festival imerudi tena jamani. NANDY Festival mwaka huu tutaenda mikoa 7 kwa Tanzania na miwili wa Kenya, yani Mombasa na Nairobi. Na mkoa wa kwanza ni Kigoma, narudia tena, mkoa wa kwanza ni Kigoma ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kama ilivyo ada, tutashirikiana na wasanii wenzangu ambao ni wadau wakubwa katika tamasha hili. So watu wakae tayari. Pia napenda kuwashukuru wadhamini wangu. Wadhamini ni wengi sana, lakini kwa leo naomba niwashukuru Flawless Pets, Alexia Hospital, na wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha siku zinazokuja. Mwisho kabisa, NANDY Festival tunamshukuru sana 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 hayati Rais Magufuli kwa mchango wake mkubwa kwenye sanaa. Kama mnavyojua, mimi mwenyewe alinivalisha kofia kwenye kampeni. Kwa heshima ninayokuja nayo hapa, tutimize na tumuenzi daima na tuweze kuupeleka mziki wetu mzuri zaidi mbele kwa mbele. Na mwisho, nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa rais, na niseme tu yeye ni kiigizo chema kwa sisi watoto wa kike. Binafsi naomba nimuhakikishie nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Narudia tena kwako Mheshimiwa Rais, Ninakuahidi kwamba nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Nawashukuru pia viongozi wote wengine wa serikali kuanzia wizara, BASATA na mikoani kote ambako wataenda kutupokea. Nandy Festival 2021, slogan yetu ni WATAKAA TUU. Asanteni sana.
Kama ambavyo Nandy ametangulia kusema, sisi tumekuwa naye muda mrefu sana. Tumekuwa naye kuanzia mwaka 2019, Nandy na festival ya mwaka huo aliweza kupita katika mikoa mitano, na 2020 hakuweza kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa wa corona. 2021 kama ambavyo ametangulia kueleza, Tanzania bara tutakuwa na mikoa 7. Kwa hiyo tunampongeza sana. Tunampongeza kwa sababu ni msanii ambaye anajituma, ni msanii ambaye anazingatia matakwa au vigezo na viwango ambavyo vinatumika kwenye kuendesha matamasha. Sisi upande wa serikali tunafarijika sana na hilo, na kwa sababu matamasha kama haya yanatoa fursa kwa vijana wengi katika kuzunguka katika mikoa mbalimbali, fursa zinapatikana nyingi, fursa za kibiashara, fursa za ajira, na hii sasa inakuwa ni sehemu ya kutekeleza matakwa ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba sekta ya sanaa inakuwa na tija kwenye kuwaletea maendeleo vijana wa taifa hili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kinafanyika kupitia hii Nandy Festival 2021. Sisi kama sehemu yetu ya serikali tunampongeza, lakini pia tunachukua fursa hii kuwataarifu wasanii wengine waige mfano huu, kwa sababu anafuata taratibu. Unajua, unapotaka kuandaa tamasha unashirikiana na mamlaka za serikali kama BASATA, unaelekezwa, unapewa miongozo ya kuzingatia wakati wa matamasha, lakini pia ni namna gani utalitumia tamasha kukuinua mwenyewe kama msanii. Kwa hiyo hongera sana Nandy, Nandy Festival 2021.
Watakaa tu.
Asante sana, hongereni.
Nawashukuru sana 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 waandishi wote kwa support, media zote, kwa kushirikiana na mimi kupeleka hili jambo mjini kwa mashabiki, wadau wa muziki, wasanii mbalimbali. Hii ni fursa kwetu sote na sisi ni vijana, najua wengi wao hapa ni vijana ambao tunajitafutia riziki, so tuko pamoja. Huu ndo mwanzo tu, tumezindua. Najua tutakuwa kwa wingi hivi hivi huko mbeleni tunapoenda Kigoma au chochote kitakachotokea katikati, kwa sababu kuna vitu vingi vitatokea hapa katikati sana, vingi vingi vingi, mpaka tutakapofikia Road to Nandy Festival ambayo tutaenda Kigoma. So shukran sana sana kwa muda wenu, shukran sana kwa ambao waliangalia kupitia live, shukran kwa wote. Nandy Festival 2021 WATAKAA TUU.